Tuelekee mahakamani ambapo mbunge wa Kimilili Didmus Barasa ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 pesa taslimu ama bondi ya shilingi 150,000. Hakimu wa mahakama ya Kilimani Gladys Adhiambo ametoa uamuzi huo. Mbunge huyo alikamatwa akiwa nyumbani kwake Kimilili katika kaunti ya Bungoma Jumatatu alfajiri na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Kimilili. Mwanakandarasi ambaye pia ni mwanamuziki maarufu Steve K anamshutumu mbunge huyo kwa kumshambulia Ijumaa ya wiki iliyopita katika shule ya msingi ya Lurare baada ya mbunge huyo kukataa kuidhinisha malipo yake ya shilingi takriban milioni 3 baada ya kufanya kazi ya ukarabati katika shule hiyo.
Just hold on. And within 30 minutes. So we have fixed a hearing date.
What if the accused does not raise bond charge? For the purpose of being set
If he has not
Are going to prepare and come back for hearing on the 27th of September. The applications by the Victims' Council was also opposed by the State Council. So the State Council was also in agreement with our submissions.
The letter that you be brought to court should be today, the Monday, so that you can set as an example to other leaders that you don't just do anything to anybody simply because you are in that kind of office. So the plea has been read against the accused person, Didmus Barasa. Of course, he has denied that he committed the offense. We equally made an application to have this case transferred from this court because my client does not reside from this place and he fears for his security.